Kwa nini Mwenyezi Mungu hakutufanyia tuswali tu mara moja tuondoke? Sababu ya kwanza, munajatullah. Munajatullah. Sababu ya kwanza ni kupata kunong'ona na Mwenyezi Mungu kwa mara nyingi zaidi ndani ya siku moja. Kunong'ona na Mungu. Mwenyezi Mungu huwa anapenda kunong'ona na waja wake, wamweleze shida zao katika nyakati mbalimbali na kila siku. Kwa hiyo ameweka hiyo sala ili tumeshanong'ona na Mwenyezi Mungu adhuhuri, tukaondoka, umefika la asri, sasa tumenong'ona naye. Mungu anapenda hivyo. Itabidi kitambo tunafanya mambo yetu na nini na nini pamoja na dhikiri nyingine, tutarudi tena magharibi tunanong'ona naye. Mungu anapenda hivyo. Munajatullah. Sababu ya kwanza ni kupata kunong'ona na Mwenyezi Mungu mara nyingi zaidi na kwa siku nyingi zaidi. Sababu ya pili, miftahu rizqi. Miftahu rizqi, swala ni ufunguo wa riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda uje adhuhuru upate mgao wa riziki yako, uondoke uje tena la asr upate mgao wa riziki yako, uondoke, iwe hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu anataka kutugawia riziki mara kwa mara na kwa kila siku. Ndio maana hakuziwa kama vile saumu ya Ramadhani. Swala, kuswali kurudi, kuswali kurudi, miftahu riziki, huo ni ufunguo wa riziki. Na watu wengi wanaweza kauliza, sungusungu, umesema swala ni funguo wa riziki, mbona mimi naswali miaka nenda, leo naswali miaka 60, leo naswali miaka 80, mbona bado riziki yangu ni shida? Tutakuuliza ni riziki gani unakusudia? Hakuna riziki bora kuipata kwa Mwenyezi Mungu kama mambo matatu. Mambo matatu ni riziki. Kwanza, at-tawfiq. Tawfiq ni riziki, unajua. Halafu ar-ridwan, kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni riziki. Lakini pia ar-rahma, kupata rehema za Mwenyezi Mungu pia ni riziki. Hivi vitu vitatu watu hawavipati, hawavipati. Kupata tawfiq, kupata ridwan na kupata rahma havipatikani. Na ukipata vitatu tayari umekuwa min ahli janna. Kwa hiyo swala inamfanya mtu ni ufunguo wa kufungua kupata radhi za Mwenyezi Mungu kirahisi, kupata rehema kirahisi, lakini kupata taufiki. Sababu ya tatu, jarullah. Jarullah au jiranullah. Tunaswali adhuhuri, tunaondoka, tunarudi asri, tunaswali tena magharibi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka majirani. Mwenyezi Mungu anataka majirani. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msikiti. Msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtaswali adhuhuri afu mtaondoka tena mpaka adhuhuri nyingine, hauoni kama ujirani utakuwa na uko mbali zaidi? Kwa hiyo unakuja msikitini nyumbani kwa Mwenyezi Mungu, unakuja kufanya ujirani adhuhuri, unaondoka la asri, unarudi tena kwenye ujirani wa Mwenyezi Mungu, unaondoka magharibi, unaingia tena kwenye ujirani wa Mwenyezi Mungu. Kuswali mara baada ya mara ni kuwa jirani karibu sana na Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yunadi yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataita siku ya Kiyama, aina jirani, yuko wapi jirani zangu? Wako wapi majirani zangu? Fatakulu almalaika, malaika watamuuliza Mwenyezi Mungu, watamwambia Rabbuna, ewe Bwana wetu, waman yanbaghi an yujawiraka, ni nani ambaye anaweza kuwa jirani na wewe? Wayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema umarul masajid, ni wale ambao wanaimarisha msikiti kwa kuswali. Kwa hiyo ukiondoka unaondoka.
Dhuhuri, unakuja tena unajenga ujirani na Mungu, unaswali, unaondoka tena, unarudi, unajenga ujirani na Mwenyezi Mungu. Na hata kama kwa wale ambao hawaswalii msikitini kwa nyudhuru za kisheria, hawaswali jamaa kwa nyudhuru za kisheria, pale pale unapofika muda wa swala wanahesabiwa, wanaposwali wanajikurubisha kuwa jirani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, hudhuru inda almalik. Hudhuru inda almalik ni kuhudhuria mbele ya mfalme. Hudhuru inda almalik, kuhudhuria mbele ya mfalme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bwana wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mtawala wetu, ndio muumba wetu. Mwenyezi Mungu huwa anataka kuona watu wanahudhuria kwenye kile ambacho amewaamrisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka uhudhurie katika makamu adhuhuri, uondoke, urudi tena, yani ujisajili kwamba Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako, sijatoroka, bado nimo kwenye himaya yako. Kwa hiyo mtu ambaye hasali huyo ni abiku, huyo ni mtoro, huyo ni mtumwa aliyotoroka bwana wake, ni mtumwa aliyokimbia. Kwa hiyo ukija dhuhuri unajisajili, Mwenyezi Mungu, niko ndani ya kukutumikia wewe, mimi mtumwa wako. Unamaliza, unakuja tena lasri, Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumwa wako. Unamaliza, unakuja magharibi, mimi ni mtumwa wako. Kwa hiyo wale ambao hawasali wamekataa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anataka atuone kila siku tunahudhuria mbele yake, na ndiyo maana hakuifanya ikaswalia zaka zote 17 alafu tukaondoka mpaka kesho tena. Mungu hakupenda hiyo, wala Mwenyezi Mungu hakupenda sala ziwekewe mwezi kama mwezi wa Ramadhani vile, kwamba mnasali mwezi mmoja, mkimaliza sala hizo mmemaliza sala mpaka tena mwakani mwezi huo ufike. Mwenyezi Mungu anataka kuona.